Watu wengi sana wananifuata inbox wananiuliza NAANZAJE forex, naanzaje kufanya forex. Hili ni swali la kila mtu, naanzaje kufanya forex? Okay, leo nataka nikujibu kifupi sana. Forex ni biashara, okay? Na ngoja nikwambie, biashara yoyote ile, hakuna biashara mbaya, si unanielewa? Wakati mama ntilie anadharaulika, kuna KFC, kuna McDonald, umenielewa eh? Wakati wauza maji au wanauza kawaida wanadharaulika, kuna Uhai, kuna Kilimanjaro, umenielewa? They are making millions. Okay? So lazima ujue kwamba wewe ndio utaamua biashara iende vizuri au isiende vizuri kwa vitu ambavyo nitakwambia. Kwanza, cha kwanza kinachoamua biashara ifanye vizuri ni maarifa ulionayo. Sio kwa sababu umesikia inafanya vizuri. Sio kwa sababu umesikia ina matajiri wengi. Hapa ndo watu tunashindwa sasa. Unafika unatumia, unaanza kutrade kwa hasira. Kuna mwanafunzi mmoja bwana, mwaka gani sijui, imepita hata miaka 3. Amenifuata mimi, nikamwona nimemuelekeza hivi ninavyowaambia nyinyi kwamba unahitaji maarifa. Usiweke, alikuwa anataka kuweka dola 500. Nikamwambia wewe sijawahi kutrade ndugu yangu, wala huna maarifa. Usiweke hiyo hela utapoteza. Akasema niwekee bro, niwekee. Nikakataa siku ya kwanza. Akaenda akaweka kwa mwingine. Alipoweka kwa mwingine ile hela akanitumia screenshot, nisaidie kuikomboa, imebaki dola 10. Na mimi wasifanye hiyo michezo. Na nikakwambia mimi mkombozi wa akaunti za watu. Yaani wewe nimekushauri usiweke, umeweka, alafu unakuja kuniambia mimi mwenyewe hiyo dola 10, kwa nini naanza kujisumbua? Eh? Naanza kujisumbua kutafuta setup, sio kufanya nini wakati nilikushauri. Kwa hiyo kilichotokea hiyo mara ya kwanza, akaja tena kama ana wasiwasi na kwanza akabadili broker. Unajua broker si nani alimshauri. Akabadili broker, akataka naomba nisaidie namna ya kuweka, nikakataa tena. Kazunguka sio aliweka vipi, kaweka tena 500. Ikapigwa pu. Zilipigwa kama dola 1,500. Alafu kumbe huyu dogo kapewa hela nyumbani kwao pamoja na boom sijui la shule. Akachanganya sasa. Kwa hiyo kachukua ada ambayo kapewa na wazazi wake, umenielewa eh? Na vihela vile ambavyo wanapewaga sio accommodation sijui nini, achana na tuition fee. Alafu sasa yeye ndo kaja kuchanganya ru. Baadaye akawa ananitumia message, bro, naomba unisaidie namna ya kurudisha hizo fedha. Najua Watanzania kiukweli kuna wakati yani kuna muda mnatupa changamoto. Tunapeana changamoto kiukweli. Hey, yani tuna shida. Sijui Nyerere alivyosema lile neno lilikuwa laana kwamba ujinga. Ujinga ni kukosa maarifa. Yaani mjinga hatakagi maarifa kwa sababu anaona anajua. So kitu cha kwanza ukitaka kuingia ukutafuta maarifa. Ukijifanya mjuaji utakuja kutusimulia. Oh blaza, naomba tu nisaidie, naomba akaunti yangu inataka kuchomwa hapa, naomba unisaidie. Hey, nataka niimalizie kuichoma. Na mimi naingia naimalizia. Na waulizaga hivi, aha, haya nitumie niimalizie kuichoma. Ya, wengine wanawaambia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe nimeshakushauri kabisa. Nimekuambia kila kitu. Hauoni aibu basi ya kurudi kwangu tena kuniambia kitu kama hicho? Na aibu huwa hatuna kabisa. Maarifa ni kitu cha kwanza. Usianze kukimbilia hivyo vitu vingine. Unakimbilia kuweka hela na maarifa huna. Ukichoma account unalaumu watu. Cha kwanza ni maarifa. Maarifa. Ukisha faulu kwenye maarifa, kinachofuata sasa maarifa ndo ukishasoma, anza demo au live center account, then fuata process zingine za kufungua account etc. Shida siku hizi amejua tu forex, amesikia kwa rafiki yake, anakuja nifungulie account. Na sisi tunakufungulia tu. Tunakufungulia kama kawaida. Wengi mimi nawafungulia. Ukinifuata mimi nakufungulia account, no problem. Kwa sababu mpaka umenifuata inbox, maana yake umeshasikiliza video zangu. Nimeshakushauri sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo huwa tunawakaribisha.
Tunakufungulia account, then kama una deposit utadeposit mwenyewe huko. So very easy. Ukishakuwa na maarifa unafungua account. Account sasa kuna MetaTrader alafu kuna broker, si ndio? Kwa broker ni website, unaenda kwenye website, kwa mfano justmarket.com, Dlive. Nimekuwekea link za broker mzuri ambao unaweza ukamtumia hapo chini. Broker mzuri sana ambao unaweza ukamtumia nimekuwekea hapo chini. Okay? Unaweza ukamtumia, nimekuwekea kwenye description. Kwa hiyo hiyo link unaweza ukachukua hapo ukafungua account ambayo broker ambayo unataka ufungue na itakusaidia sana. Si kama tunaelewana eh? Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo unapaswa ujue hiki kitu. Kwa hiyo unafungua account kwa broker kwenye website, alafu kule ukishamaliza kufungua kila kitu, hakikisha una verify account yako, maana yake identity ID yako na verification ya address. Kama una shida ya kuverify unaweza ukanitafuta, nitakusaidia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unapaswa kufanya. Ukishamaliza utapewa zile login za MetaTrader 4 au 5 ambazo ni server, password na login ID. Ukienda kuziingiza MetaTrader, ile akaunti yako inasoma kule kule MetaTrader, ndo unaweza ukatrade ukaweka order. Of course kuna mabroker wanakuwa na platform zao binafsi ambazo unaweza ukatrade, lakini sio safe. Ni bora tu ukatumia MetaTrader ambako tu umerundikana watu wengi. Umenielewa mpaka hapo? So hiki ni kitu ambacho mimi nakushauri namna ya kuanza, na lazima ujue kwamba you can, sio issue ya kutengeneza hela chap chap eh. Lazima ujue utapigwa pigwa makofi, lazima utapitia hali za ambazo sio nzuri, lakini vumilia, kwa maana kila mtu alipitia, sawa eh? So usivunjike moyo, usije ukaishia njiani. Endelea kukomaa, endelea kupambana, usivunjike moyo. Mimi nikutakie siku njema. Lakini kwa wale ambao pia wanahitaji madarasa, masomo, na wakaribisha, unaweza ukanitafuta kwenye hiyo namba 0754958520. Tutakusaidia namna ya kufungua account, namna ya kudeposit, namna ya kuanza na some basics knowledge za kuanza nazo ambazo ni free, naweza nikakusaidia